Hi everyone, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Sogea karibu niwapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mtazamaji wangu, imefika kiwango ambapo wandani wa William Samoei Arap Ruto, wafuasi wake wote wameanza kutilia shaka uongozi wake wa Kenya Kwanza. Sasa hivi imeweza kufika kiwango ambapo baadhi ya viongozi, baadhi ya mawakili, baadhi ya wafuasi kuweza kujitokeza na kuamua kumnyoshea kidole cha lawama William Samoei Arap Ruto jinsi ambavyo analiongoza taifa la Kenya, kwa sababu wanahisi kwamba haliongozi vizuri. Just imagine someone like Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi ambaye ni wakili wake William Samoei Arap Ruto, mtu ambaye amekuwa akimsupport William Samoei Arap Ruto kwa muda mrefu, mtu ambaye amekuwa akitumia mitandao yake ya kijamii kama vile Facebook na Twitter kuweza kumpigia ubatu William Samoei Arap Ruto, ameweza kumgeuka na sasa hivi anatilia shaka yale mambo ambayo William Samoei Arap Ruto anayafanya hapa nchini. Anatilia shaka jinsi ambavyo Bwana William Ruto anawatesa Wakenya. The other day, Bwana Ahmed Nasir Abdullahi alikuwa kwenye kituo cha Spice FM hapa nchini, mahala ambapo aliweza kuzungumza mengi kabisa. Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kuconfirm kuelekea kwa Wakenya kwamba indeed Wakenya wako na jukumu la kuweza kupiga serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto msasa, kuweza kuipiga msasa, kuikazia, kuandamana ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii inafanya kazi kwa njia ambayo iko laini. Bwana Ahmed Nasir Abdullahi akaweza kusonga mbele na kutuambia kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu wa maana katika taifa la Kenya, kwa sababu yeye aweze kuitisha maandamano leo, watu wengi watamuunga mkono, NGO wataweza kumuunga mkono, mashirika kama vile African Union wataweza kumuunga mkono ili kuweza kuhakikisha kwamba anayatetea maslahi ya Wakenya. Huyu wakili wake Bwana Ruto, rafiki yake Bwana Ruto, akaweza kusonga, akasonga mbele akasema kwamba Wakenya hatupaswi kuweza kungojea Raila Amolo Odinga aitishe maandamano. Tuko na jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba serikali hii imepigwa msasa, sio eti kwamba tuweze kungojea Raila Amolo Odinga aweze kuipiga serikali hii msasa ama atupe mwelekeo sasa ni wakati ambapo tunafaa kuingia barabarani. Just imagine, huyu ni wakili wake Bwana Ruto, huyu ni senior counsel, rafiki yake Bwana Ruto, mtu ambaye hata William Samoei Ruto amekuwa akitumia as an example kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri kwa sababu anamuunga mkono, anatuambia haya, ambapo sasa hivi ameweza kutuambia kwamba imefika kiwango hata bunge lenyewe, bunge la kitaifa, haliwakilishi maslahi yetu, haliwakilishi maslahi yake, haliwakilishi maslahi yako kule bungeni, na badala yake wameweza kuchukua tumbo zao bungeni, wameweza kuchukua maslahi yao bungeni, ambapo wanahongwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapitisha miswada. By the way, this is the first time Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kutoa ujumbe mzuri kabisa, ujumbe ambao unawalenga Wakenya. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kuusikiliza, kisha tulizungumzie swala hili.
Kenyans think it's only Raila whose job it is to put government in check.
In check.
When he puts in check, everybody rallies around him. The NGOs, the women organization, the small business, everybody comes. And a government feels the weight of the people. If Raila keep quiet, everybody disperses. And I think people should realize, that is not just Raila's job. I mean, it's every Kenyan's job to audit the government, to put pressure on it, to question its decisions, even to demonstrate, to picket, if we become very active, if we discharge our civic duty as people, then the government will feel, it will feel the pressure, it will feel, don't, I mean, Parliament is not representative of anybody.
Kenyans.
My MP does not represent me. Yes.
Yes.
He knows. I mean, I vote in Karen. It's this guy who, Jalango, who is in transition from one party.
Jalango.
He's entitled to that. I have no problem. But he does not represent, he is not aware of my issues. Yes, yes. He is not aware of the issues of South Sea or Langata, leave alone Karen. I mean, the system doesn't work, we know. So we should not leave these things to our members of parliament. We should not leave these things to our government. There is a duty on us as Kenyans, civic duty to question government, to put pressure.
Huyu ni wakili senior counsel, rafiki wa Bwana Ruto, ambaye ukiweza kuenda kwenye mtandao wake wa Twitter ambao siku hizi unaitwa X, most of the posts anamsupport William Samoei Arap Ruto. Lakini kwa bahati nzuri, kipindi ambapo aliweza kuingia kwenye kituo cha redio akazungumza masuala ambayo yana affect Wakenya. Anatuambia kwamba Wakenya tumeweza kulala. Wakenya tunapaswa kuweza kuamka ili kuweza kuhakikisha kwamba tusiipei serikali muda iweze kutunyanyasa. This government has oppressed Kenyans, na hivyo basi hatupaswi sisi kama Wakenya kuendelea kuipea wakati iendelee kutunyoa, na badala yake tunafaa kuamka juu. Kama ni kuandamana tuandamane, kama ni kuipinga serikali tuweze kuipinga. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Bwana Ahmed Nasir kuweza kuzungumza haya? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo nikukaribishe mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1, 2, 3 hivi upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kuishare. Kipindi ambapo naendelea kucomment, tuambie eneo ambalo ulipo. Lakini cha msingi tafadhali share na like video ili kanda hii iweze kuwa recommended kuelekea kwa watu wengi. Ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya rafiki wa Bwana Ruto, yule ambaye amekuwa akimuunga Bwana Ruto kwa muda mrefu, kuweza kujitokeza na sasa hivi kuambia Wakenya, bwana, hampaswi kukaa chini mngojee Raila Odinga aweze kuwaitishia maandamano. Hapana, ni wakati ambapo sasa mnahitajika kuweza kuamka juu, muitishe kama ni maandamano, mpige hii serikali msasa, muiambie kwamba hapana, hamjaweza kufanya hili. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Ahmed Nasir Abdullahi, rafiki yake Bwana William Samoei Ruto, kuweza kuzungumza haya, unfulfilled campaign promises. Hata yeye licha kwamba yeye ni rafiki wa Bwana William Ruto, wakati mwingine I'm very sure anaketi chini hivi anajiangalia, anajiuliza hata kana kwamba na support William Ruto. Hizi promises ambazo aliweza kuwapea Wakenya, akawaambia chini ya miezi mitatu nitatimiza, kama vile kupunguza gharama ya maisha, kupunguza taxes pamoja na mambo mengine, mbona hajaweza kuzitimiza? Kumaanisha mimi Abdullahi Nasir Ahmed Nasir Abdullahi, Wakenya wakiniona wananiona kama Bwana Ruto. Nisipojitokeza nisungumze, Wakenya watasema kwamba mimi ni mwandani wa Bwana Ruto, mimi ni wakili, nafaa kuwatetea Wakenya maslahi yao. So kitu ambacho kimeweza kumfanya Bwana Ahmed Nasir Abdullahi kuweza kuzungumza ni kutokana na kwamba serikali ya Bwana Ruto haijaweza kufanya kazi, haijaweza kutimiza zile ahadi za kampeni. Umeweza kumsikiliza vizuri kabisa. Very nice. Na unajua Ahmed Nasir anazungumza eti kwamba Wakenya wanafaa kujiunga na Raila Odinga, wanafaa kujitokeza waweze kupiga hii serikali msasa, kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kuitisha maandamano hii Januari. Aliweza kuambia serikali kwamba lazima mfanye kazi, wala si hivyo niweze kuleta maandamano. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba zile ahadi za kampeni hawajaweza kuzitimiza. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya Ahmed Nasir Abdullahi kuweza kuzungumza ni kutokana na kwamba hii serikali imekataa kufanya kazi na badala yake failures. Failures tunahitaji kwa Kiswahili. Nani yule anajua failure? Failing. Unaona hii serikali imeweza kuanguka, na kuanguka kwao wameamua kuelekea upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wakiulizwa hili mbona hamjaweza kulitimiza, wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kulifanya. Wakiuliza hili mbona hamjaweza kulifanya, Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuhonga mahakama. Ameweza kusahau kwamba yeye mwenyewe alikuwa deputy president wake Rais William Samoei, Rais Uhuru Kenyatta kuniradi. So sababu ya pili ambayo imeweza kumfanya Bwana Ahmed Nasir kuweza kusimama imara na kuzungumza ni kutokana na kwamba serikali hii imekuwa ikimwekea lawama nyingi Uhuru Kenyatta. Kila kitu ambacho kinatokea hapa nchini Uhuru Kenyatta. Generator ikikataa kuwaka JKIA, Uhuru Kenyatta. Wazazi wakikataa kujifungua, Uhuru Kenyatta. Mahakama ikijaribu kuwatetea Wakenya kwa kuweza kusimamisha miradi ya William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta. So Bwana Ahmed Nasir ameweza kujitokeza na kuweza kuizungumza haya baada ya serikali hii kuendeleza lawama kuelekea kwake Uhuru Kenyatta. Nielewa sababu ya tatu ambayo imeweza kumfanya amezungumza, it's because of high taxes. Tangia Bwana Ruto alipoweza kuingia mamlakani, ameleta ushuru mpya mwingi hapa nchini. Ameleta ushuru mpya hapa nchini. Ushuru wa housing levy, VAT akaongeza mara mbili kutoka 8% mpaka 16%. Housing levy akaleta Social Health Insurance Fund. Ameleta mambo mengi hapa nchini, mambo na ushuru. Ameongeza ushuru ya gross overturn tax ama inaitwaje ya wafanya biashara. Imeweza kufanya wawekezaji ambao wameweza kufungua biashara zao katika taifa la Kenya, wengine wao wamefunga biashara zao kutokana na kwamba hawapati faida, kutokana na kwamba hawapati faida. Na nielewa, high taxation nimeweza kufanya Bwana Ahmed Nasir kuweza kuzungumza. Sababu ya nne na ya mwisho imeweza kufanya Ahmed Nasir kuweza kuzungumza, serikali hii imeweza kuteka nyara bunge. Serikali hii imeweza kuteka nyara bunge la kitaifa. Bunge la sasa hivi sio bunge la enzi zile za 19 something, kipindi ambapo bunge lilikuwa linasimama imara linampiga msasa William Samoei, yeah, not William Ruto. Walikuwa wanasimama imara wanampiga rais ambaye alikuwa mamlakani msasa kama Moi. Walikuwa wanasimama wanamwambia kwamba hapa serikali yako imefanya vizuri, hapa imefanya vibaya. Sasa hivi watu wengi kule bungeni ni wa Bwana Ruto. Amenunua wabunge wengi. Akaenda up to an extent kuweza kutuambia kwamba Jalango, mtu mwenye aliweza kukuwa elected under ODM umbrella, anafaa kuwakilisha maslahi ya watu wa Lang'ata. Yeye ameenda upande wa STATEHOUSE, ameanza kutetea maslahi ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Failure, failing. So kutekwa nyara kwa bunge ndiko kumeweza kumfanya Bwana Ahmed Nasir Abdullahi kuweza kuzungumza rafiki yake Bwana William Samoei Arap Ruto. Miradi, miswada ambayo inafaa kujadiliwa kule bungeni waweze kuiona ni wapi ambapo inafaa kufanyiwa marekebisho. Sasa hivi hakuna kujadiliwa, inafika kule bungeni wanaweka swali mbele, it's either yes or no. Wabunge wa Kenya Kwanza wanasema yes, wabunge wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya wanasema kwamba no. Kenya Kwanza kwa sababu wao ni wengi wanapita. So bunge kutekwa nyara kumeweza kumfanya Bwana Ahmed Nasir kuweza kusimama imara na kuzungumza, licha kwamba yeye ni supporter wa William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji wangu, swali langu ambalo nataka niweze kukuuliza simbo hivi. Do you agree with Ahmed Nasir? Do you agree with Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi's call that Kenyans have to stand firm, picket, protest, so that this government of Kenya, which is being led by William Samoei Arap Ruto, can deliver? Unakubaliana na Ahmed Nasir Abdullahi? Kama unakubaliana naye, bila shaka piga subscription, tuambie ndio nimekubaliana na Ahmed Nasir kwamba Wakenya hawapaswi kungoja Raila Odinga aweze kuitisha maandamano. Hata kama Raila Odinga hajaweza kuitisha maandamano, Wakenya wanafaa kusimama waseme kwamba sasa tuende barabarani kwa sababu serikali hii imekataa kusolve unemployment. Serikali hii imekataa kusolve what we call high taxation. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.